Naam, watazamaji, ni Jumapili nyingine njema ambayo Mungu ametubariki siku ya leo na kutujalia nafasi ya kuelekea kanisani ili tukapate kumshukuru kwa yale mambo ambayo amekuwa akitufanyia. Lakini mtazamaji, kuna familia ambazo bado zinaendelea kulilia wapendwa wao ambao walitoweka kwa kutekwa nyara na watu ambao wasiojulikana. Na kibaya zaidi, baadhi ya wale watu ambao walitekwa nyara mwaka uliopita wameanza kupatikana wameuliwa na miili yao ikapelekwa kwenye vile vyumba vya kuhifadhi maiti. Na siku ya leo kwa siku ya saba, mtazamaji wangu, kuna familia moja kutoka kule jijini Nairobi ambayo inaendelea kulilia haki. Inafika pale City Mortuary lakini haipati usaidizi wowote kuhusiana na kupotea kwa vijana wawili kutoka kule maeneo ya Mlolongo. Kabla sijakuletea habari za William Samoei Ruto kanisani siku ya leo na vile kanisa linasema ama vile ambavyo linazungumza kuhusiana na utawala wa William Samoei Ruto, ningependa kwanza uweze kusikiza ujumbe wa kuhuzunisha kutoka kwa familia ambayo mpaka sasa ime give up na haijui itafanya nini kwa juhudi zao kuendelea kutafuta haki kwa watoto wao ambao walitoweka kwa kutekwa nyara mwezi wa Disemba mwaka wa 2024. Lakini kwanza mtazamaji, nakuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na kucomment ndiposa ujumbe ama hizi habari ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Wakati tuliambiwa watu wamepatikana City Mortuary, hatukuwahi fikia kupata wetu Kalani. So tuliambiwa tukuje huku leo, na kufikia sasa mkiangalia huku kote kumefungwa. Hakuna mtu anatushughulikia. Tumekaa hapa kutoka saa 1 na tukijaribu kuuliza tunaulizwa kwa nini tulikuja. Sijui mara wanashughulika wanatoa mili, sijui wakiangalia one by one. Sasa tunauliza swali, zile mili zenye zinaletwa hapa sisi zinachukuliwangwa fingerprint, na sikishachukuliwa sisi zinaonyeshanga hii mwili inafaa kuwa ya mtu fulani, inafaa kuwa ya mtu fulani. Hizi mili hizi, hao wengine walikuja date 18 December, walishajulikana hao wawili. What about wenye wamebaki wawili wako wapi? Kwani unataka kuniambia wako ichukuliwa fingerprint? Tuweze kuonyeshwa, tunangoja mwili ama tutaonyeshwa watu wako wazima? Sisi sasa tumechanganyikiwa. Tuko tu hapa, hakuna watu, tuko tu. Yaani tuko tu, kila kitu ilisimama. Tutafanya aje?
Na wale ambao wako pale ndani mumeweza kusemezana wakawaambia hali ilivyo sasa?
Yeah, tumeuliza another guy pale. Akatuuliza mmekuja kufanya nini? Tukamwambia tumekuja, tuliambiwa tukuje leo saa 4. Tukuje kuonyeshwa zile mili identified, tuone kama tunaweza kufahamu mtu wetu. Lakini kufikia sasa hakuna kitu imeendelea. Tuko tu.
Hamjamuona, hujaona kakako kwa takriban siku ngapi sasa?
This is 40 days now. I think 1 month and 2 weeks. Yes. Hatujai muona. No communication. Hatujui yuko ama alikufa. Lakini sasa tulikuwa na hisia kwamba wale wawili walipatikana, wetu tutapata. Sasa sisi tunajiuliza, where are we heading to? Tunaenda wapi?
Ndugu yako alikuwa anafanya shughuli gani labda siku za kawaida?
My brother ni hustler. Anafanyanga biashara yake pale Mlolongo. Yes.
Biashara gani?
Ya, anauza bags.
Ombi.
Umekuja huko kama siku ngapi hivi? Ama ni siku ya kwanza leo?
Tukikuja hapa tumekuja more than 7 days. Tumekuwa hapa in fact kila siku. Na hatujaipata usaidizi. Sasa mimi nalilia haki. Kwa nini? Kwani haki hakuna Kenya? Hii kadri yetu haina haki. Mama, hebu imagine sisi tunatoka Machakos all the way mpaka Nairobi kila siku. Kazi zetu zote zilisimama. Tunatafuta mpendwa wetu. Hatujaimpata. Tutafanya nini? Tutaelekea wapi? Kama hao watu wawili walipatikana City Mortuary, hao wengine wawili wako wapi? Wako hai? Kama wako hai si tuambiwe basi. Mbona tunazungushwa hivi?
Labda
Kwa majina mimi ni Susan, sister Kalani. Kalani alipopotea last year tarehe 16, tumemtafuta, tumeenda kila polisi zote, hawako kwa polisi. Yaani tumehangaika. Tumehangaika kabisa. Sasa venye tulijua hawa wawili wamepatikana City Mortuary, tulikuwa na imani hata wetu tutampata hapa. Na walisema walimleta tarehe 18. Tumekuwa tukikuja hapa, tunaambiwa hakuna mwili imekuja hapa. Hata tunashindwa ni nini inaendelea Kenya? Ni nini inaendelea kweli? Tumekuwa tukienda kila mahali. Tumeenda hata mahakamani. Tumeenda wapi? Tumeenda, tumezunguka. Yaani tumefika mwisho. Tumesimamisha biashara zetu tutafute brother yetu. Hatujamuona. Tuko na imani kama basi hatutampata hapa ako hai, tutamuona. Hatujui tutafanya aje kufikia sasa. Ni Mungu tu asimame na sisi.
We mwisho kuzungumza na ndugu yako ilikuwa lini labda na mlisema nini?
Brother yangu last year tuliongea naye, tulikuwa tumepanga kwenda ushago kusherehekea Christmas. Niliongea naye tarehe 12, tarehe 13 hapo. Tukapanga sasa venye tutakutana. Hiyo wiki inayokuja tarehe 16.
Hadi wakati mambo kama haya yanaendelea kushuhudiwa chini ya utawala wa William Samoei Ruto, hii ni ishara ya kwamba serikali ya William Samoei Ruto imeshindwa kukomesha visa vya utekaji nyara na mauaji ambayo yanaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. Na ndiyo maanake mtazamaji wangu, katika historia ya Kenya hakuna serikali ambayo imekuja kutofautiana na kanisa kama hii serikali ya William Samoei Ruto. Kanisa limekuja kunawa mikono na kujitenga na William Samoei Ruto kwa sababu huyu ni William Samoei Ruto tofauti, anafanya kinyume na matamshi yake. Wakenya wanalalamika kila uchao kuhusiana na haya mambo ya abductions, lakini hakuna hatua yote ambayo inaonekana kuchukuliwa na William Samoei Ruto kukomesha hivi visa vya abductions na mauaji. Na kwa hivyo kanisa, mtazamaji wangu, limeonelea hakuna haja ya kuendelea kujipendekeza kwa William Samoei Ruto, ili hali William Samoei Ruto mwenyewe anafanya kinyume na matamshi yake na anafanya mambo ambayo hata kanisa lenyewe, mtazamaji wangu, aliwezi likasupport mambo ya abductions na mauaji ambayo yanaendelea kushuhudiwa sasa hivi hapa nchini Kenya. Kuna makanisa ambayo yamekuwa hayataki kumualika William Samoei Ruto kufanya ibada zake kule. Makanisa ambayo hata yamekuwa yakikataa michango ya William Samoei Ruto, yaani hawako tayari kabisa kujihusisha na William Samoei Ruto kwa sababu uongozi wake umekuja kuwa uongozi mbaya ambao unawadhulumu na kuwanyanyasa wananchi. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini usiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha. Na kama ndio mara yako ya kwanza mtazamaji kujiunga nami, na kukumbusha tena uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.